Ninamshukuru Mungu wa mbinguni kwa pendo lake kuu kwetu sisi ambao siku ya leo ametujalia kuishi. Hakika Mungu wetu ni mwaminifu, ni mwema, anao mpango ambao ni wa milele, mpango ambao hakuna yeyote anaweza kubadilisha. Anastahili sifa asubuhi ya leo, na kwa ili pendo ambalo ni kuu la Mungu wetu, ninachukua fursa hii niwakaribishe nyote katika kusikia ujumbe wa siku ya leo. Tunapoenda kuupata huu ujumbe wa siku ya leo, umebarikiwa wewe unayesikia. Maana katika kitabu cha Ufunuo kuna maandiko ambayo yanasema ya kwamba wamebarikiwa wanaosikia, wanaosoma. Na wewe ambaye unasikia siku ya leo ama asubuhi ya leo, Mungu anao mpango mwema juu ya maisha yako ya kubariki na kubadilisha maisha yako. Tuombe ili tulipate neno ya siku ya leo. Baba mtakatifu, Mungu mwenye nguvu zote, umeinuliwa, umetukuka, hakuna aliye kama wewe. Unauweza, una nguvu, mamlaka, unatawala milele. Asubuhi hii imekupendeza Bwana kwetu kuwa hai. Twanyenyekea mbele zako, tukiinama mbele zako tukuabudu, tukiomba ili Mwenyezi Mungu ukanene na maisha yetu, ukatuongoze na ukatupe kuendelea na kuishi, ili Bwana wa mabwana tukalitukuze jina lako. Nena nasi asubuhi hii ya leo kupitia kwa neno lako, maana neno lako ni neno la uzima, na bila shaka na kwa hakika ninajua ya kwamba siku hii ya leo mpango wako kwetu ni wa ajabu na ni mkuu, wa kutupa hata siku za kuishi tukinena ukuu na utukufu wako. Bariki msikilizaji, bariki kila yeyote atakayepata ujumbe huu wa siku ya leo, na badilisha maisha yake, ili Bwana wa Bwana tukaishi kwa mapenzi yako. Sifa na utukufu sikurudie, ee Mungu wa mbinguni. Nena nasi, nitumie kama chombo. Kwa jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Sisi ambao ni wanadamu ni viumbe ambavyo tuliumbwa na Mungu. Na pale Mungu alipotuumba kuna uhusiano mkuu na mkali ambao Mungu aliunena ama akaweka katika mawazo ya kiumbe mwanadamu. Na katika hili jambo Mungu akawa wa kumpa mwanadamu sheria, wa kumpa mwanadamu maagizo, ili mwanadamu atakapofuata yale maagizo iwe heri katika maisha yake, iwe ni mwenye haki. Unaposoma neno lake utapata ya kwamba kila wakati, hata pale mwanadamu alipokuwa na tabia ya kusahau kile ambacho alimwangiza mwanadamu, Mungu alihakikisha ya kwamba anatuma mtu ama anainua mtu ampe kuwakumbusha ama kumkumbusha mwanadamu pia ya kwamba yeye ni Mungu, na yeye vile alivyo mtakatifu na vile alivyo Mungu, ya kwamba mwanadamu naye akaishi katika ule mpango wa kwanza ama wa asili wa Mungu kwa mwanadamu. Na siku ya leo kuna ujumbe ambao ni mkuu kwetu sisi ambao tunaishi. Maana neno la Mungu lasema ya kwamba Mungu ni wa wale ambao wanaishi. Na asubuhi ya leo ujumbe ambao Mungu ameniongoza ili tuupate Ni ya kwamba tusimsahau Bwana. Tusimsahau Bwana. Tunapozungumzia kusahau ni kumaanisha ya kwamba lipo jambo ambalo ni ya muhimu sana, ambalo ukilifuata litakupa, utapata baraka. Ukilifuata utapata ufanisi. Na pale unapokosa kufuata inamaanisha ya kwamba umesahau. Manake nikikupa maagizo na utende kinyume na maagizo ni kumaanisha ya kwamba umesahau. Na mtu yeyote, ama kama kwa mfano unatembea katika njia na unajua hii njia ndiyo inayokuelekeza sehemu fulani ama mahali fulani, na ifanyike ya kwamba katika ile safari umefuata mkondo mwingine, umesahau ile njia ambayo labda wakati wa kwanza kuipita ulionyeshwa. Inamaanisha ya kwamba ile mkondo ama ile njia umeifuata itakupoteza. Lakini ukifuata ile njia ambayo ni ile ya kweli, utafika hatima ya mahali unapoenda. Kwa maneno mengine tunasema ya kwamba wakati huu umepata mkondo mwingine, umesahau. Umesahau njia, umesahau mapito uliokuwa unayapita. Na hapa siku ya leo tunapata neno la Mungu katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati kifungu ni kile cha 8, tutasoma mstari wa kwanza hadi ule wa 3. Neno la Bwana lasema hivi: amri hii ninayokuamuru leo mtaishika kuitenda, mpate kuishi na kuongezeka na kuingia katika nchi ile ambayo Bwana aliwaapia baba zenu, nanyi mtaimiliki. Nawe utaikumbuka njia ile ya Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akakutweze kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako, kwamba utashika amri zake au sivyo. Mstari wa 3, akakutweza akakuacha ukaone njaa, akakulisha kwa mana usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa mwanadamu aishi kwa mkate tu, bali uishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana. Neno la Bwana libarikiwe. Katika haya maneno ambayo tumesoma katika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati, ni maneno ambayo yalinenwa na Musa. Na hapa Musa alikuwa wakati ule wa Agano la Kale, ama katika vile vitabu za kwanza 5, hizi ni vitabu ambazo Mungu amenena sana kuhusu taifa la Israeli, na Mungu akawa ako karibu na anaangalia njia na mienendo ya wana Israeli, maana ni taifa teule ambalo Mungu mwenyewe alikuwa anaipenda. Nakumbuka ya kwamba baada ya Mungu kusema atawatoa katika utumwa baada ya miaka 400 awapeleke nchi yao ya ahadi ambao ni nchi ya Kanaani. Neno la Mungu ama Mungu mwenyewe alijua ya kwamba mwanadamu ana tabia ya Kusahau. Mwanadamu ana tabia ya kusahau, na pale mwanadamu anaposahau anatenda maovu, anatenda mambo ambayo si ya kumletea baraka, bali ni ya kumletea shida. Musa katika hiki kitabu cha Kumbukumbu la Torati tunaona Mungu akitaka kuwajulisha wana Israeli ama kuwakumbusha amri zake, kuwakumbusha, maana ilikuwa imekaribia sasa waingie katika nchi yao ya Kanaani. Na hapa kuna safari ambayo ilikuwa ni ya miaka 40 jangwani. Na hii safari ya miaka 40 jangwani kuna mambo makuu makubwa ambayo Mungu alikuwa anayatenda. Utakaposoma hili neno utapata ya kwamba wakiwa pale jangwani hakuna kilichowapungukia. Yapo mambo Mungu ambayo alikuwa anayaruhusu yafanyike. Na haya mambo ambayo alikuwa anayaruhusu yafanyike, alikuwa anayaruhusu yafanyike ndio aonyeshe nguvu zake, ndio awajulishe wanadamu ya kwamba yeye ni Mungu and is everything. Yeye ni kila kitu. Na siku ya leo ni vyema kama wanadamu tuelewe ya kwamba ni Mungu peke yake ambaye ndiye kila kitu. Haleluya. Maana wanadamu, watu mara nyingi huwa na mawazo duni, kama vile ilivyokuwa na wana Israeli wakiwa pale jangwani. Mungu alikuwa anaruhusu wakati mwingine njaa inawapata, na ilipokuwa inawapata, kwa sababu wanadamu ni wenye akili haba, walikuwa wanaanza kukumbuka makangamanga, kitunguu, chakula ambacho walikuwa wanakula huko Misri, pasipo kujua ya kwamba Misri walikuwa katika utumwa, pasipo kujua Misri walikuwa hawaishi mapenzi, hawaishi kufurahia mapenzi ya Mungu wao. Pale Misri ni kweli walikuwa wanafurahia maisha ya kila aina, na pale Misri pia hawakuwa wanaruhusiwa ama walikuwa wanafinywa, hata hawakuwa wanapata wakati wa kumwabudu Mungu wao. Walikuwa wanajaribiwa kuingizwa katika kuabudu miungu mingine. Na vivyo hivyo ndivyo inavyofanyika siku zetu za leo. Na ndio maana Mungu akanipa ujumbe huu ya kwamba tusimsahau Bwana siku ya leo. Kuna hatari kubwa pale tunapomsahau Mungu. Ujumbe huu ni ujumbe mkuu na wenye nguvu sana. Na ujumbe huu hata adui ambaye ni Mungu wa dunia hii, ambaye hujaribu watu wakatende machukizo, anajua ukweli huu. Ukiangalia katika kitabu cha Luka na Mathayo 4:4 utapata ya kwamba shetani alipomtokea Yesu mwana wa Mungu kumjaribu, alimjaribu kwa kumwambia abadilishe mawe yawe mikate. Na haya mambo ya kuambia ya shetani kumwambia Yesu abadilishe, hizi ni zile vituko na sarakasi ambazo wana Israeli ama wana Israeli walizokuwa wakiona Wamisri wakizifanya. Maana Wamisri katika kule kuabudu miungu yao walikuwa wanafanya mambo ambayo ni ya maajabu. Wanainua miungu, wanaanza kusema hii ni miungu ya kuzalisha, hii ni miungu ya kufanya mazao shambani, miungu ya kila aina. Na kuna hatari pale tunapokosa kumkumbuka Mungu, tunamsahau Mungu wetu. Kuna hatari katika kumsahau Mungu wetu. Na siku ya leo tusijaribu hata kamwe kumsahau Mungu. Kwa nini tusimsahau Mungu?
Mungu ndiye mwenye kutuumba. Mungu ndiye mwenye kutupa uhai. Hapa kuna mambo ya ajabu ambayo iliwatendeka wana Israeli pale jangwani. Walipokuwa pale jangwani, hata manguo yenye walikuwa wanavalia na viatu asikuwararukia, asikuisha kwa miaka 40. Kuna chakula hapa wanakula kwa miaka 40. Hatuoni wakilima mashamba katika safari, lakini kila siku walikuwa wanapata chakula kwa miaka 40. Chakula inayo watosha, chakula ambacho hata wazazi wao ama mababa zao hawakukifahamu. Lakini Mungu mwenyewe alikuwa anayajua hayo. Na siku ya leo, kama kunalo jambo ambalo tunafaa tuzingatie sana katika maisha yetu, ni kumkumbuka na kumkumbuka Mungu na kukumbuka kufuata amri ambazo ametupa. Amri za Bwana ambazo ametupa siku ya leo ni neno lake. Wanadamu wamedanganyika. Wengine wanaabudu miungu ingine, wengine wanaabudu dini. Habari njema kwako siku ya leo, sikuambii ufuate dini fulani, na kuambia ufuate amri za Mungu. Na Mungu anataka tufuate amri zake. Mungu anataka tufuate njia zake. Na pale tunapofuata amri zake na kufuata njia zake, hakika tutauona ukombozi wake. Kunayo mambo ambayo hututendekea sisi kama wanadamu. Na ndio maana ukisoma hicho kitabu katika hiyo kifungu mstari 17, ningependa tusome. Mstari 17 wasema hivi. Hapo tuanzie mstari 14. Kifungu cha 8 14. Basi hapo moyo wako usiinuke ukamsahau Bwana Mungu wako aliyekutoa katika nchi ya Misri, katika nyumba ya utumwa, aliyekuongoza katika jangwa lile kubwa lenye kitisho, lenye nyoka za moto na nge, nchi ya kiu isiyokuwa na maji, aliyekutolea maji katika mwamba mgumu, aliyekulisha jangwani kwa mana wasioijua baba zako, apate kukutweza, apate kukujaribu, ili kukutendea mema mwisho wako. Hapo usiseme moyoni mwako, nguvu zangu na uwezo wa mkono wangu ndio ulionipatia utajiri huo. Jina la Bwana libarikiwe. Hapa Musa anaendelea na kuwakumbusha ama kunena amri ambazo ni za kuweka tahadhari katika kusahau Bwana. Maana anawakumbusha pia yote ambayo Mungu aliwatendea Wanaisraeli pale jangwani. Na katika ulimwengu ambao tunaishi, ni vyema tukumbuke Mungu wetu. Ni vyema tukumbuke ya kwamba hata katika mambo na utajiri unaopatikana na unaoonekana katika dunia hii, hakuna mwanadamu anaweza fanya utajiri kwa nguvu zake. Hakuna mwanadamu anayeweza, hata mwanadamu anaposema ati amemiliki hiki na kile, pasipokuwa na Mungu, pasipokuwa na uwezo wa Mungu, mwanadamu yeyote hawezi kujigamba. Na huu ni ujumbe kwetu ambao tunaishi. Maana kuna wale hawaoni haja ya kuabudu Mungu, hawaoni haja ya kumkumbuka Mungu, Ni kwamba tusimsahau Mungu. Na nimesema ya kwamba kuna hatari kwa wale wanaomsahau Mungu. Na sitazungumzia hatari za kumsahau Mungu, maana wengine wetu hatungependa kuyasikia ni yapi ambayo yanawapata wanaomsahau Mungu. Kwako wewe ambaye unamkumbuka Mungu wako na unakumbuka kufuata amri zake na kufuata maagizo anayekupa siku kwenda ile ingine, umebarikiwa sana na hautapungukiwa, na katika mwisho wake Mungu atakutenda mema. Mungu hawezi kutenda mwanadamu mwenye anafuata maagizo yake uovu. Atakutenda mema na kukupa mwisho ulio mwema. Hatuna jambo lingine kama wanadamu, maana siku ambazo mwanadamu amepewa sababu ya uovu, na uovu uliingia pale mwanadamu alipokosa kutii na kufuata maagizo. Siku za mwanadamu zilikuwa ni nyingi, lakini zikapunguzwa zikakuwa haba sababu ya kutofuata maagizo. Kuna hatari ya kutofuata maagizo. Lakini ujumbe kwako na kwangu mimi, tusimsahau Mungu, maana pale tutakapofuata maagizo yake kuna ushindi mkubwa, kuna baraka kuu na kuna umilele. Siku za mwanadamu zikapunguzwa, na zilipopunguzwa mwanadamu akawa mtu wa kufa. Lakini pale unapofuata maagizo ya Mungu kuna umilele katika ufalme wa Mungu, kuna kuishi milele. Habari njema kwako, tuzingatie kufuata amri za Mungu ambazo anatuamuru. Ninashukuru Mungu kwa kuwa neno lake ni rahisi na ni laini. Neno lake haitakubebesha mizigo. Neno lake itakuondolea mizigo. Neno hili la Mungu litakupa uzima, litakupa tumaini la milele. Vitu vingine vinavyoonekana ni za muda, zinaisha, lakini neno la Mungu linadumu milele. Na ndio maana mstari wa 3 mahali tumesoma Kumbukumbu la Torati 8 mstari wa 3 ni ya kwamba mwanadamu aishi kwa mkate tu, mbali anaishi kwa neno la Mungu. Tunaishi kwa neno la Mungu. Jifikirie wewe unayepata ujumbe huu. Hebu tujifikirie, ni wakati gani ulisema utafuata amri na agizo la Mungu? Ama unaamka na kukula na unaposhiba unaanza tu starehe, haukumbuki hata kusema asante Baba kwa kunipa uhai, asante Mungu kwa siku njema. Kile unachokumbuka kama wewe ni mlevi ni kwenda tu kulewa. Unakumbuka tu kwenda kwa raha zako, maana umepata kila, unafikiria uko na kila kitu, mali yote uko nayo. Mungu wa mbinguni na atusaidie. Na kwa wale ambao tumeingia katika wokovu na tuko katika njia za Mungu, ni vyema tukumbuke siku kwenda ile ingine kufuata maagizo ya Mungu. Ni vyema kufuata maagizo ya Mungu, maana unapokosa kuyafuata, jambo ambalo linatendeka, Mungu anaachilia jambo linakupata, anakufinya na kuweka pale pembeni mpaka unakumbuka, oh, kumbe nilikuwa nimewacha njia za Mungu.
Alikuwa anawaachilia wana Israeli, saa zingine wanapatwa na kiu, akiwa yeye anajua, Mungu anajua yeye ndiye maji ya uzima. Yeye anajua ndiye maji ya uzima na anajua anaweza provide maji, lakini anawaacha kwanza wanakaukiwa. Ni vyema tumkumbuke na tusijaribu hata kidogo kidogo kumsahau Mungu wetu. Tusimsahau Mungu usiku na mchana. Uwe umeokoka hujaokoka, ni vyema kumkumbuka Mungu wako, kukumbuka Mungu aliyekuumba. Unaweza kuwa wewe umeokoka, unaweza kuwa haujaokoka. Siku ya leo Bwana anao mpango mwema juu ya maisha yako. Manake hautamtambua Mungu na hautaamua kufuata sheria zake na amri zake, na yeye Mungu akuache. Maana katika neno vyote viliumbwa, na katika neno uzima unapatikana, katika neno furaha, amani inapatikana. Amua siku ya leo ya kwamba mimi nitafuata sheria za Mungu. Mimi sitakaa mbali na sita tumainia mali niliyo nayo, maana ni ya muda. Unaposoma neno la Mungu, waliojaribu kujitweza, kujiinua, kusema ya kwamba hii mali nimeipata kwa nguvu zangu mwenyewe, hii nyumba nimeijenga kwa nguvu zangu mwenyewe. Unaona Mungu akitokezea pale, na anapotokezea wanapigwa. Mungu hapendi mwanadamu yeyote ajitweze. Usione umeendelea, usione una ufanisi katika maisha haya tunayoishi ama katika ulimwengu huu, uone uko na mali nyingi, uone uko na vitu, umsahau Mungu. Kuna hatari katika kumsahau Mungu. Tusimsahau Mungu, tumpende Mungu, tumkumbuke Mungu, tujue ya kwamba ni Mungu ametujalia. Upendo wake mkuu kwetu ni kwamba unapomkumbuka Mungu, unapoamua mimi sitamsahau Mungu, jambo moja ninalokuhakikishia, hata kama saa hii haujaokoka, Mungu hawezi kukubali utoke katika ulimwengu kama hajakomboa maisha yako, kama hajawahi kuokoa maisha yako. Amua leo, tuamue sisi wote katika hali zote, katika mapito yote, kukumbuka kufuata amri na sheria za Mungu, na pale tutapata mema ya huyu Mungu. Unaweza kuwa uko hapo na umepata ujumbe huu na unasema ya kwamba ni kweli, ni vyema kumkumbuka Mungu wetu, ni vyema kuishi kutambua ya kwamba ni Mungu, na unasema ya kweli umemsahau Mungu. Unaweza kuwa umeokoka, hujaokoka. Wengine hata umemsahau Mungu kiasi kwamba hata katika nyumba yake huwezi enda, katika kongamano ya watakatifu huwezi enda, na unasema ninamjua Mungu, unasema naenda mbinguni, lakini umesahau ya kwamba ni vyema hata kukongamana, kuja pamoja na wapendwa, muwe na ule ushirika wa kumwabudu Mungu. Maana hili ni jambo ambalo Mungu amelizungumzia na linampendeza. Hiyo ni kusahau. Tukumbuke Mungu wetu, tusimsahau. Na kama umeamua hayo, na siku ya leo unasema ya kwamba Mungu nisamehe, nimekusahau kwa matendo yangu, sikutolei, sitendi mapenzi yako, sienendi katika njia zako, nimekusahau.
Maana jambo moja ninalolifurahia ni kwamba hata wale ambao ni watu wa ulimwengu, tunaosema ni wa ulimwengu, ambao hawatambui Mungu, wanajua ya kwamba kuna Mungu. Dini zote, kabila zote, ile jambo ambalo ninajua ni ya kwamba hata kama hawakiri neno la Mungu ama hawakiri Mungu, huwa ndani ya mioyo yao wanajua kuna Mungu. Maana hatari kubwa ikiwapata, utasikia wakisema Mungu, Mungu nisaidie, Mungu bariki kazi hii yangu. Lakini umemsahau, maana hautaki kumwabudu, maana hautaki kwenda katika nyumba yake, hautaki kutoa kwa ajili ya kazi yake, hautaki kufanya amri zake. Amua siku ya leo, na maana Mungu ni Mungu wa upendo, atakurehemu, atakupigania na atarejesha upendo wake kwako. Maana neno hili Mungu alikuwa anajua sasa wanaenda kuingia Kanaani, na sababu alijua wanaingia katika furaha yao, hakutaka waingie kama wamesahau. Nasi tunapoendelea na kuishi na kufurahia mema na mazuri, amua ndani ya moyo wako na Mungu atakusaidia. Na kama wewe ni mtu wa aina hii, upendo wake Mungu kwetu ni mkuu. Tunaweza omba ombi ambalo ni la kutubu kwa kumsahau Mungu wetu, na kutoka pale nitaomba na wewe, tutaomba pamoja na Mungu atatenda makuu katika maisha yako. Tuombe haya maombi pamoja. Sema: Bwana Yesu, siku ya leo nimejua ya kwamba wewe ni Mungu na ni Baba ya wote wenye miili. Siku ya leo nimejua ya kwamba ni wewe uliye waongoza wana Israeli, ni wewe uliye wakomboa kwa mkono wa nguvu, na ni wewe unayeleta wokovu na ukombozi katika maisha ya mwanadamu. Siku ya leo nimetambua ya kwamba sijakumbuka kuenenda na kufuata sheria zako. Siku ya leo, maana kunao tumaini kubwa, nimeamua siku ya leo kukufuata wewe Mungu wa mbinguni. Asubuhi ya leo nisamehe Baba wa mbinguni, nisamehe kwa kusahau jina lako, kwa kukusahau wewe Mungu mwenye nguvu zote. Maana ni kweli ya kwamba sio kwa nguvu zetu tunaendelea, sio kwa nguvu zetu tunapata baraka ambazo tuko nazo, lakini ni baraka ambazo wewe Mungu wa mbinguni unazipeana kwetu. Asubuhi ya leo Mungu wa mbinguni, tusamehe, tujalie mema yako he Mungu wa mbinguni, na utupe kusiacha njia zetu mbovu tukufuate. Asante Baba kwa kutupa tumaini hili ambalo ni kuu, ya kwamba si kwa nguvu zetu ama kwa mkate tunaishi, bali tunaishi kwa neema yako, tunaishi kwa neno lako. Tusaidie tukaishi katika neno lako, tusaidie tukaishi maisha ya kukupendeza. Asante Baba, maana neno lako limejaa mawazo yako yaliyo makuu. Siku ya leo tusaidie, tuongoze. Tunakupenda, tunaliinua jina lako. Asante Baba, na ni katika jina takatifu la Yesu tuomba na kuamini. Amen. Ningependa niombe na wewe ambaye siku ya leo hujaokoka na unasema ya kwamba hakika siku ya leo ni vyema nipeane maisha yangu kwa Bwana. Kwako wewe ambao neno hili limekufikia, unaweza sema ya kwamba neno hili ni ya wana Israeli peke yao. Yesu Kristo mwenyewe aliposhuka na akafa msalabani, alikufa ni kwa ajili ya wote ambao watakaoliamini jina hili. Na wewe unayeamini jina hili unaokolewa. Wewe ambaye unayeliamini neno hili na kulikiri na kinywa chako unaokolewa, na Mungu anakusaidia na anakupa kuwa mmiliki wa baraka zake. Siku ya leo nasema ya kwamba nataka niyapeane maisha yangu kwa Bwana. Sema haya maneno nyuma yangu. Bwana Yesu, ninakushukuru siku ya leo. Nimetambua ya kwamba wewe ni Bwana na Mwokozi. Yesu Kristo, ulikuja ukatuokoe na ukatukomboe.
Asubuhi ya leo nimeamua katika moyo wangu na ninakiri na kinywa changu ya kwamba wewe ni Bwana na ni Mwokozi, na kwa kweli ni kwa njia ya neno lako Bwana tunaishi. Naomba siku ya leo neno lako likawe sehemu, likawe uzima katika maisha yangu. Nimekataa njia na maagizo ya yule muovu. Nimeamua siku ya leo nikufuate, niokoe, nikomboe. Andika jina langu katika kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunipenda. Asante Mungu kwa kuniokoa. Na ni katika jina takatifu la Yesu Kristo tuomba na kuamini. Amen. Bwana wa mbinguni, kwa nguvu zake na uwezo wake na mamlaka aliyo nayo, na hifadhi maisha yetu na atupe kuendelea katika kutenda na kufuata amri zake, maana hili ni jambo ambalo ni la uzima na linaleta uzima wa milele katika maisha yetu. Bwana awabariki sana, Bwana awatende makuu na aendelee na kutupa muda na wakati tumwabudu na tutende mapenzi yake. Jina la Bwana libarikiwe, na karibuni na karibuni tena. Tutaendelea na haya maujumbe kila Jumapili, na jina la Bwana litatukuzwa na maisha yetu yatakuwa maisha ambayo yamebadilishwa sana na Mungu wetu. Bwana awabariki sana, Bwana awatende mema. Shalom, shalom.